Kuna nini Songea? Ni Chris Fast Food, mgahawa wa chakula uliopo stendi ya zamani ya mabasi ya Songea mkoani Ruvuma. Ni wataalamu wa kupika vyakula vya kila aina na vyenye ubora. Utapata vyakula vya asili na vyakula vya kigeni vilivyoandaliwa na wataalamu wa mapishi waliobobea kwa bei nzuri kabisa. Bila kusahau, kwa Chris Fast Food unajipatia juisi na matunda mbalimbali na vingine vingi. Kwa nini uhangaike kwenda kula vyakula visivyo na ubora wapo Songea? Chris Fast Food ni mwisho wa njaa yako. Karibu tukuhudumie. Tukuhudumie. Tukuhudumie.
Ndani ya wiki 3 waganga wote mwe mshasajiliwa wilaya ya Tunduru. Mnatakiwa msajiliwe ili mjulikane kwamba wewe unatambulika na serikali kwa kulipia shilingi 55,000 ili ujue wewe sasa unaruhusiwa kufanya kazi popote pale Tanzania hii. Hata ukitaka kwenda Mwanza unakwenda, ukitaka kwenda Songea unakwenda, ukitaka kwenda Rukwa unakwenda, unawatibu wagonjwa wako vizuri kabisa pasipo na mashaka yoyote, na hapo hapo utakuwa umepewa leseni. Na swala hili la uganga ni biashara kama biashara nyingine. Kwa nini nasema hivi? Wako waganga wengine wanasababisha watoto wetu kubakwa. Wako waganga wengine wanasababisha watoto wetu kupata ujauzito. Wako waganga wengine wanasababisha mauaji kwenye jamii zetu. Sasa jambo kama hili serikali ya awamu ya 5 haiwezi kulifumbia macho, na ndio maana tumeamua tukutane hapa tujue registration, tusajili, tuwajue mnafanya kazi wapi ili tuweze kushirikiana na nyie vizuri. Tunapenda huduma yenu, lakini na nyinyi mfate taratibu. Tusiwe tunafanya ramli chonganishi. Ramli zile chonganishi aliyokuloga wa jirani yako, angalia nyumba ya pili pale utakuta kuna mkorosho, huyo huyo ndo anafanya hivyo. Basi wakitoka watu wananuniana, tumwangalie kwanza, huyu ndo ananiloga. Sasa vitu kama hivi ndugu zangu hatuwezi tukafika. Yaani wakati mwingine anaambia anayekuloga mtoto wako anataka avune korosho nyingi. Na hivi kule shambani kwako amefukia mayai matatu. Yale mayai kayavesha shanga. Zile shanga yani zikiguswa na udongo tu wewe huku unaumwa. Ndugu zangu, hizo zama zimeisha. Kama unajua dawa, watibu watu wako kwa kutumia dawa zako. Kama unasema tuchanganye mpera na muhogo, anapona mtu ugonjwa wa TB, basi tujue haya, mpera na muhogo mtu anakunywa, TB inapona.
Kwa kupata habari mpya, subscribe channel yetu ya Ruvuma TV. Pia usisahau kubonyeza kengele iliyoko kulia, lakini pia usisahau kututembelea www.ruvumatv.co.tz.